Dadangu, nitakuwa na maswali mengi sana afu nitakuwa mchokozi sana kwako, ila nitaomba unijibu tu kwa sababu ni kazi yangu.
Yeah.
Je, hivi ni kwa nini Idrisi akakuzungumzia wewe tu ndani ya washiriki? Umesema hapo washiriki 100, akakuzungumzia wewe tu, wewe tu, na kwenye akaunti hii akakuweka wewe tu, wewe tu, au mna kwichi kwichi na huyo Idrisi jamaa? Utuambie tena tu, utuweke wazi, mashabiki waone wajue, utuweke wazi, labda huyo Idrisi kwa nini akawa yani akuzungumzia wewe na ikawa wewe tu, kwa nini?
Hapana. Ni kweli tulikuwa washiriki wengi sana. Hata mimi mwenyewe nilishangaa. Nilijua labda iko tu kwenye page ya Bongo Star Search au Star Times, lakini nilikuta iko kwenye akaunti yake ya Instagram. Ameniweka mimi, amenichagua mimi kama mimi. Kwa hiyo hicho ni kitu mojawapo kilinipa nguvu kwamba kwa nini aliichagua ya kwangu asingeichagua ya mtu mwingine? Kwa sababu mimi sikupita hata kupita kwamba nilienda Dar es Salaam, hapana. Waliopita ni wengine na ninawafuatilia, wako Dar, wengine wamesharudi nawafuatilia. Lakini alinichagua mimi kama mimi. Kwa hiyo mimi nadhani yeye alinilike tu, alilike tu vitu vyangu.
Labda kwa kile dadangu alichokifanya Idrisi, wewe umekichukuliaje?
Nimekichukulia fresh kabisa, yani sina kinyongo naye kabisa. Kwanza amenifanya mimi watu wanifahamu. Kwa hiyo sina shida naye kabisa. Na najua one day tutamiti tu.
Nadhani ndugu watazamaji, mshaona kashaongea juu ya Idrisi, hakuna maswali
Hapana, mimi kama mimi napenda kitu ambacho mimi nakipenda huwa nakipigania pia. Mimi niliambiwa nikafanye mazoezi. Kwa hiyo hawakuniambia kwamba Marietha hujui kuimba, una sauti mbaya. Hawakuniambia hivyo. Waniambia unaimba kawaida. Ukiambiwa unaimba kawaida na maisha inabidi uongeze bidii. Ujifunze baadhi ya vitu ambavyo wewe huvijui. Mimi nilikuwa natumia uzoefu wa kwangu tu, sijawahi fundishwa na mtu yoyote. Kwa hiyo kama ni wimbo nauchukua kama ulivyo. Umeona? Kwa hiyo nilivyoambiwa nikafanya mazoezi, inabidi nifanye mazoezi. Kwa hiyo mimi sijaichukia BSS na bado naifuatilia. Na pia kama nahitaji kuenda kufanya BSS tena, siwezi nikakurupuka kwenda kwa sababu hii ilikuwa ni raundi ya kwanza. Kwa hiyo raundi ijayo kama nitahitaji niende, inabidi niwe nimejipanga, niwe nimefanyia kazi yale maoni ambayo walikuwa wameshanipatia. Kwa hiyo siwezi nikaenda BSS kabla sijafanya mazoezi ambayo niliambiwa nifanye.
sana kwa dadangu. Unajisikiaje pale uliposikia, labda ulipoona Hamisi ikatolewa afu then ikarudi kwenye kushiriki BSS?
Yani niliona kama ndo mimi hivi nimeenda top 20 kule, alafu nimeenda labda ndo tunafanyiwa mchujo, alafu nimeperform vizuri, watu wamenikubali, lakini judges labda wakaniambia no. Nijisikia vibaya mimi kama mimi, na ndio maana nikafuatilia mpaka siku ambapo walikuwa narudishwa, nikafurahi sana. Nikafurahi, nikaona kama ndo mimi. Hamisi anafanya vizuri, mimi binafsi. Yaani kuna watu wanaimba mpaka mimi mwenyewe navutiwa nao na ninasema kweli mimi nahitaji kufanya mazoezi.
Kwa hiyo nataka kuamini kwamba na kusema kwamba wewe na Hamisi, Hamisi ni zaidi yako wewe, Hamisi ni baba lao.
Hapana, Hamisi ni Hamisi, mimi ni mimi. Kwa hiyo kila mtu ana vitu vyake. Hamisi anaimba, anatumia gitaa. Mimi ni Marietha, ni wa kike, yeye ni wa kiume. Kwa hiyo kila mtu na sifa zake. Yeye ana sauti yake na mimi na sauti yangu. Kwa hiyo siwezi nikasema Hamisi ni juu au mimi ni juu au mimi ni chini yeye ni juu. Hapana. Mimi na mimi nina ujuu wangu na yeye ana ujuu wake pia.
Langu la mwisho kabisa kwa mshiriki wa BSS 2019 Marietha, nataka nimuulize swali langu la mwisho kabisa. Dadangu, labda kwenye masuala ya mziki, kwa sababu ushashiriki BSS, ina maana ndoto yako ya mziki baada ya kushindwa BSS ndio imekomea hapo au bado unaendelea kufanya mziki namna gani? Labda uambie mashabiki ambao hawajui waweze kufahamu na wazidi kukufuatilia zaidi na zaidi na zaidi. Vipi, tunaomba uliweke wazi kwamba swala lako la mziki linaendelea au ndio limekomea baada ya kushindwa kwenye BSS?
Ya, sijawahi kukata tamaa. Yaani hata nikikata tamaa kwa saizi nitakuwa naongopa. Mimi ni mama na familia na mambo mengi ya kufanya, ndugu jamaa, marafiki wananitegemea. Siwezi nikakatisha ndoto zangu kwa sababu tu eti ya kushiriki BSS na nikashindwa. Siishi kwa kumnufaisha adui yangu. Nikifeli anafurahi. Kwa hiyo mimi siwezi nikafeli eti nimsikilize, yani nimnufaishe adui yangu afurahi mimi vile ninavyodondoka. Kwa hiyo ni kwamba hapa nilipo nimetulia, lakini najipanga. Kwa sababu mambo ni mengi, mimi ni mzazi pia, nalea, mambo mengi, kazi na nini. Kwa hiyo ninachofikiria sasa hivi ni kwamba natafuta pesa, pesa ambayo itanisaidia mimi kuondoka labda sehemu ambayo niko, nikatafuta mazingira ambayo yatanifanya mimi niujue mziki vizuri. Kwa sababu najua niko kijijini huku. Wanaojua mziki sio wengi, ni wachache mno. Kwa Nahitaji sapota ya watu ambao wako mjini, ambao wanaujua mziki, na hivyo vyote vinahitaji utayari wangu mimi kwamba okay, niko saizi ndo niko tayari, najua ndo na watu watakuja kwamba okay, uko tayari. Lakini siwezi tu nikakaa hapa nikasema nasubiria mtu aje atanitoa huku mimi. Na ndio maana nilienda hata BSS nikaonyeshe kitu ambacho mimi ninacho. Kama wewe uthubutu kufanya, hakuna atakaye kuona. Kwa hiyo hicho sio kwamba nimekata tamaa, siwezi. Mziki mimi naupenda, ninaupenda kabisa, kwa hiyo siwezi kuuacha, never.
Amini jamani, kwa kinywa chake mwenyewe kashaongea mengi kuhusu mziki, hawezi kuacha mziki, ataenda kufanya mziki, ila upendeleo wa mwisho kwake yeye awaambieni nyinyi mashabiki ambaye mnampenda, mnamshabikia na mnajua kipi anachokifanya. Labda upendeleo wa mwisho au neno lako la mwisho kwa hawa washabiki zetu wa Jamjicho TV wanaotazama, unawaambia nini kuhusu tasnia na nini na mambo kadhalika ambayo lipo kwenye moyo wako, ila tumeshindwa kukuuliza, unawaambia nini na hiyo?
Sawa sawa. Kwanza mimi nashukuru sana kuipata nafasi hii leo, kwa sababu sikutarajia kama ningeweza kufika sehemu hii na nikaeleza hisia zangu labda ambazo ninazo, watu wakajua Marietha nawaza nini. Mimi ninachowaambia watu wanaotazama hiki kipindi ni kwamba waendelee kunifuatilia. Mimi natarajia kuwa na mambo mazuri baadaye, na sina kinyongo na mtu na sina roho mbaya na mtu yoyote. Mimi nampenda mtu yoyote yule. Kwa hiyo natarajia kuja kufanya kazi nzuri ambazo zitasapotiwa na wao pia. Kwa hiyo siwezi nikasema niwakatishe tamaa kwamba ndio nimeishia hapa. Hapana. Nahitaji kuwapa moyo. Mimi nahitaji kuja kufanya vitu vizuri baadaye. Kwa hiyo naomba wasikate tamaa, waendelee kunifuatilia, waendelee kunisupport hivyo hivyo.
Asanteni sana. Basi usisahau kulike chaneli yetu ya Jamjicho TV na kucomment.